Naitwa Chuki Shabani, mwenyekiti wa wamiliki wa malori Tanzania TAMSTOA. Leo tulikuwa na mkurugenzi wa uwekezaji wa ubia Mheshimiwa Kafulila kwa ajili ya kupata elimu ya uwekezaji, hasa tulikuwa tumelenga kwenye uwekezaji wa mabasi yaendayo kasi Dar es Salaam. Ametupa elimu, tumeelewa na tuna nia ya kuwekeza.
Kwa nini labda? Kwa nini mwendokasi na sio sehemu nyingine?
Tayari tumewekeza sehemu nyingine. Sisi ni wamiliki wa malori Tanzania, tunapeleka mzigo nchi karibu 8 za zinazotuzunguka. Kwa hiyo tayari ni wawekezaji wa sehemu nyingine, lakini tumeona fursa. Baada ya kuona fursa, tukaona tuitumie fursa, tukatafuta ni nani ambaye anaisimamia hizo fursa, tukampata ni Mheshimiwa Kafulila. Bahati nzuri nilimpigia akasema hata yeye anapenda wawekezaji wa Tanzania wazawa. Tukaarrange kikao cha leo, tumekaa, ametupa elimu ya namna gani tutaweza kushiriki, tumeelewa. Tunarudi tukajikusanye ili tumrudie tena tuweze kutimiza azma tulionayo ya kuweza kuwekeza katika usafiri wa mwendokasi Dar es Salaam.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna urasimu kwa nyie watu wa ndani, labda kwenye hizi mamlaka za serikali. Je, mna wito gani labda hasa kwa hili ambalo mnaliendea kwamba lisiwe na vile vikwazo vikwazo, hasa kuhakikisha nyie wazawa mnapata hii fursa
Njoo huku. Tukiangalia huku.
Nacho, yes, mimi ni muda mrefu sana nimeona urasimu, lakini miaka ya nyuma, sio sasa. Sio sasa. Sasa hivi serikali kwa kweli imejipanga kuwa na Watanzania. Mheshimiwa Kafulila mimi nilikuwa sifahamu naye, lakini nilimpigia simu moja tu juzi akasema niko tayari kuonana na nyinyi hata kesho. Niwaambie waandishi wa habari, kikao hiki amekiandaa yeye, chai kaweka yeye. Sasa unaona ni namna gani serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ambavyo ina hamu ya kuwasaidia Watanzania. Juzi tulikuwa Tunduma kwenda kushughulikia ile foleni ya Tunduma. Tumeitwa na mkuu wa mkoa pale, tumepeleka proposal yetu pale. Siku hiyo, siku ya pili imefanywa kazi na sasa mizani imetandikwa pale, hakuna foleni pale. Kwa hiyo unaona ni namna gani jinsi ya serikali ilivyokuwa sikivu. Sasa mimi I don't like to, sipendi kuongelea past, yaliyopita yamepita. Tugange yaliyopo. Wanasema mla mla leo, aliyokula jana kala nini? Kwa hiyo sasa hii bwana tunakula shushu. Hakuna mtu kiongozi sasa hivi anayelala. Ukiona mtu amelala, sisi tunakuja kwenye waandishi wa habari tu. Tunaambia tumeongea na kiongozi fulani, mama anakudondosha, unaondoa, anamuondoa. Kwa hiyo hakuna anayesizia, hakuna kulala.
Mwenyekiti, labda ueleze kwa usafiri wa mwendokasi umekuwa na changamoto kubwa sana kwa wakazi wa Dar es Salaam. Labda utoe ahadi kwa wakazi wa Dar es Salaam, iwapo mtafanikiwa, unaahidi nini kwa wakazi wa Dar es Salaam?
mtafanikiwa na mmejipangaje?
Kwa kuwa tumeweza kusafirisha mizigo nchi za nje mpaka bandari inakauka inakosa mzigo, na imani pia hata abiria tuwasafirisha hivyo hivyo. Hatuna shida juu ya hilo. Unajua tatizo sisi ni wafanyabiashara pase kabisa kabisa, tumeamka tukiwa ni wafanyabiashara. Sisi tunajiriski kwa ajili ya biashara. Sisi sio wasomi toka Dar es Salaam, hatukalili vitu vilivyosoma Dar es Salaam. Tunaishi maisha yetu ya biashara. Maisha hii biashara ni maisha yetu. Kwa hiyo kuboresha na kufanikiwa ndio sifa kwetu.
Lakini pia siku za karibuni tumeona SGR.
Tumekutana leo na chama cha wamiliki wa malori na pamoja na mabasi, na lengo kubwa walitaka kujua utaratibu wa ubia kati ya serikali na sekta binafsi katika sekta ya usafirishaji ukoje. Kwa hiyo tumetumia nafasi hii kuwapitisha kwenye sheria, taratibu, kanuni na ufahamu wa jumla kuhusiana na namna gani ambavyo wao kama wawekezaji katika sekta hiyo ya usafirishaji wanaweza wakashirikiana na serikali kwa utaratibu wa public private partnership kwa maana ya ubia. Na kitu kikubwa ambacho wao wamekieleza ni kwamba wangetamani michakato isiyo mirefu katika kufikia mkataba, kitu ambacho nimewafahamisha kwamba mabadiliko ya sheria tuliyoyafanya mwaka jana 2023 yametoa fursa mpaka ya kile kinachoitwa direct negotiation.
Makubaliano ya moja kwa moja. Na kwenye sekta ya usafirishaji hususan mabasi, huo urahisi ni mkubwa sana, kwa sababu serikali inamiliki miundombinu, wao wanaleta mabasi kwa ajili ya usafiri. Kwa hiyo kwa jinsi sekta hiyo ilivyo, haina ugumu sana wa kufanya mchakato huu kuwa mrefu. Kwa hiyo kuna urahisi wa kufanya mchakato huu kuwa mfupi kwa sababu hakuna mambo mengi yanayohitajika kwa ajili ya kufikia makubaliano. Na wamezungumza kuhusu umuhimu wao kama wazawa waweze kupewa kipaumbele. Msingi ni kwamba tangu sheria, msimamo wa rais, msimamo wa kisera, msimamo wa kisheria ni wazawa wanapewa fursa zaidi. Kwa hiyo nimewaambia kwamba wao wakakae wajibainishe kama ambavyo mwenyekiti wao alivyozungumza, waone ni nani na nani ambao wako tayari kuleta utaratibu wa huo ubia kati yao na mamlaka za serikali kwa ajili ya kufanya miradi hii ya mabasi. Kuna fezi sita. Fezi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya sita.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.